Hii pikipiki imeibiwa Webuye ama ni wapi? Naona ni Webuye, my friend. Webuye. Sasa ukilia tutasaidiana namna gani? Ja tumalize kazi tuone kama pikipiki itapatikana.
Hata sijakula lunch, hata venye nitoka asubuhi sijarudi nyumbani.
Najua hiyo ndiyo inaleta unga, lakini sasa shikasa. Hata hospitali ukienda ukilia hivyo unajua unaambiwanga kaa nje kwanza. Shikase tumalize. Hii pikipiki imepotea Webuye.
Daktari, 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 si uninunulie tu hata lunch kwanza nikule, hata sina nguvu, umeona tu hata venye nimesimama.
Tutanunua petroli tutembee nayo.
Hata chai za kunywa jana jioni sijakula lunch.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Mambo vipi, Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umeweza kusubscribe. Mambo vipi?
Mambo poa poa.
Good kabisa. Leo umeniona live kabisa, umekuwa unaniview kwa TV.
Leo nakuona live kwa TV bwana.
Aha, ndio mimi.
Live. Sasa leo tumekutana na wewe hapa Lugulu.
Amesema ako baadaye anakupea. Aha, tumekutana kabisa.
Hapa Lugulu.
Niambie.
Mimi niko salama bwana.
Aha, mambo ni good, lakini kuna mashida shida.
Mambo ni good, mambo ni fiti, lakini kuna mashida. Unajua hii ni Kenya bwana, lazima mashida, na si vijana tuko na mashida kibao.
Pia wazee pia wako na mashida zao pia.
Pia kila mtu.
Wako na mashida na hii serikali pia na maisha venye watu wanarogana.
Pia serikali, hata tajiri pia kuna shida. Hata pia uko na shida.
Wewe ni nini nakusumbua? Niambia daktari, ndio umeambia, umeelezea daktari.
Daktari nimemwambia jana nimepoteza pikipiki yangu. Na hiyo pikipiki ndiyo kama mwanamke kwangu.
Ndio bibi. Wewe una bibi wewe?
Hiyo ndio bibi.
Uko na watoto?
Huyo ni second wife. Pikipiki ni second wife.
Second wife.
Mimi yani niko na bibi yangu wa kwanza, lakini pikipiki second wife.
Maana ndio inawalisha. Second wife.
Siwezi lala nje, lakini jana imelala nje, mtu aliiba, mtu alibeba. Nimeweka parking na ikaenda. Nilitafuta, nikatafuta mpaka kwa mfuko, nikatafuta kwa nyasi. Hakuna mpaka wa leo. Ndio sasa nimekuwa nimetembelea mganga, nimweleze kwamba pikipiki yangu imepotea, nasikia kwamba huwa nasaidia watu. Sasa leo ndio nimekuja pia mimi nipate usaidizi wenye watu wanapatanga. Nikipata pikipiki yangu nitakuwa nimepata mwanamke wangu wa pili.
Kabisa. Daktari ndio huyu. Anaweza kusaidia. Unaweza songa hivi ndio tukae katikati ya kamera, maana nataka kando. Simama tu hapo. Ndio kamera, maana kamera iko mbali.
Hapa.
My friend, habari ya wewe?
Yes. Salama. Niko na mashida. Niko na mashida.
Nikumbushe jina kidogo tu tukianza sasa.
Jina naitwa Mika Wanyonyi. Mluhya mwenyewe.
Umenipigia simu sana. Kashindwa sasa bwana, unapika mpaka usiku.
Shida, shida.
Hamtaki hata nitafute last born bwana.
Shida. Hata pia mimi nilikuwa natafuta mwanamke wangu wa pili. Amepotea. Mwanamke wangu wa pili amepotea.
Yaani shida ni mingi kabisa.
Mingi sana.
Mimi unajua kuanzia saa 4 sishikangi simu. Hiyo tuongee ukweli. Tafadhali ukipiga siku ingine saa 3 saa na nusu hapo.
Sasa kama ushikangi saa 4 nitajaribu kupiga saa 6 usiku tuone.
Saa 9 na hapo ndio mbaya sana.
Saa 6, saa 6.
So nianzie wapi? Umesema shida iko lazima nifike. Na ndio huyo nimefika hapa.
Shida ni mwanamke wangu wa pili, yani pikipiki yangu. Yani ilipotea jana, jana, jana imeenda.
Hiyo ndio
Yani hata venye naongea hivi naweza anza tu kulia.
nini ilifanyika? Ilipotelea wapi ama ulikuwa umekunywa kidogo?
Hapana, mimi mtoto mzuri, mimi ni kijana mzuri, mimi ni bwana mzuri. Venye niko tu hivi hata wewe unaniona tu mimi ni mzuri. Lakini mtu alibeba jana, ilikuwa parking na ikaenda.
Haina tracking.
Si unajua hizi vitu za kulipa bwana, ukishalipa ukimaliza ati inatolewa. Sasa iko tu hivyo. Nilijaribu kupiga simu, nikapiga simu, nikaona mtu mwenye anaweza pigia simu anifanyie tracking ni wewe tu mganga.
Hii pikipiki imeibiwa Webuye ama ni wapi? Naona ni Webuye, my friend. Webuye.
Nianze tu kulia sasa.
Sasa ukilia tutasaidiana namna gani? Ja tumalize kazi tuone kama pikipiki itapatikana.
Hata chai sijakunywa.
Bana, ukilia sipendangi hivyo, chikase nikwambie mahali pikipiki iko na niko sure pikipiki
Hata sasa ni hata ni saa 6:30 na hajakunywa
Hata
inataka.
daktari.
sijakula lunch, hata sijakula lunch, hata venye nitoka asubuhi sijarudi nyumbani.
Najua hiyo ndiyo inaleta unga, lakini sasa shikasa. Hata hospitali ukienda ukilia hivyo unajua unaambiwanga kaa nje kwanza.
Chikase, chikase tumalize. Hii pikipiki imepotea Webuye.
Webuye. Nilikuwa nimeenda kununua sukari.
Ya customer ama yako.
Hata sukari yenyewe nikarudisha.
Sasa ilibidi uende na mguu ama ulipanda pikipiki ingine?
Nilitembea kwa miguu sasa hata pesa sina.
Yaani umeenda na pikipiki na unaenda unapanda tena pikipiki ingine ama unarudi mguu, inauma by the way.
Nilirudi tuna mguu. Juu nilikuwa na stress kubwa sana.
Ai. Unajua hii kitu imefanyika. Unaona hata Lugulu kuna jamaa aliibiwa pikipiki. Kwa hiyo harakati tu ya stress akagongwa na gari tena.
Lugulu.
Lugulu. Naambiwa hata 2 days ijaisha.
Alifanya
Aliibiwa pikipiki, kuchanganyikiwa tu, unajua unashindwa uanzie wapi. Aligongwa na gari tena. Ako hospitali, hata inafaa ndang'ang'ana mpaka nifike mahali yako. Tutaenda huko baada ya hapa.
Sasa utarudisha pikipiki yangu.
Nimepata ripoti hiyo ndiyo imenifikia asubuhi nikiondoka.
Jaribu.
Hata nilifikiria ni wewe.
Jaribu. Huyo ni mwingine, mimi ni wapi hapa Tulugulu, lakini nilikuwa Webuye ikapotea.
Pikipiki imeibiwa Webuye. Na mahali pikipiki iko my friend.
Webuye.
Pikipiki haiko area hii.
Tuko katikati.
Pikipiki inaonyeshwa iko Busia, Bumala.
Sasa Busia hata sijaifika huko.
Unajua Busia? John, unasikia kijiji inaitwa Bumala?
Najua.
Busia iko, pikipiki iko Bumala by the way. Saa hivi naongea hivi. Niko kwa fundi wako anaitoa mambo ya nini? Inaundwa hii mambo ya
Mganga usimamishe, simamisha tu wasiunde.
unaona kuwakisha.
Simamisha wasione.
Huyu ni daktari.
Hiyo kitu ya kuwakisha ndiyo iwake.
Ignition, ignition.
Inachenjiwa hiyo kitu saa hii mahali iko.
Ignition.
Daktari, simamisha, simamisha.
Wacha iwekwe, wacha iwekwe my friend. Pikipiki tunaenda huko kuipata. Life life. Na niko
Kwa hivyo itengenezwe kwanza ikuwe sawa.
wacha wakutengenezee. Anataka kuirembesha, hata ameshaweka hii maua maua kiasi. Naona anarembesha.
Anarembesha. Sasa itakuja kama imerembeka.
Na kijana barubaru mwenye ameenda naye pikipiki anaitwa Kenneth. Sitaki kutaja jina ya pili, anaweza sikia apotee. Jina ya kwanza naonyesha ni Kenneth, kijana barubaru. Ha, vijana wenye wajui kutafuta. Wewe ni msasa unajua kutafuta, lakini imechokolewa na mtu mwenye ajui yani hata bei ya pikipiki ni pesa ngapi.
Baridi imenikula usiku.
Unajua mtu mwenye ajui kitu hata anaweza pata mtu hata amuuzie hata 10,000. Hao ndio mimi nataka, mtu mwenye ajui kitu bei yake, lakini anaangamiza wewe mwenye unang'ang'ana.
Daktari, fanya miujiza, fanya miujiza ipatikane tu leo.
Ah, haiwezi patikana leo. Nataka kupitia hospitali kwanza nione huyu jamaa. Yaani unaibiwa pikipiki mpaka unaenda unagongwa tena. Hiyo ni stress ya aina gani? Watoto wako wa huyo jamaa nashangaa watakula namna gani?
Hata mimi pia, hata mimi hata sijakula hata chai, hata chai sijakunywa.
Leo unajua naweza funga kila kitu nifanye tu kazi ya pikipiki peke yake. Nihakikisha na sihurumii mtu, hata kama ni mtu kuchoma tuchome. Unajua nimeshika watu kadhaa nikiwahurumia. Huwa nikipata huyo mwizi tunawapika fine, kama tunampika fine, si ndio? Alipe pikipiki irudi, lakini pata apigwe fine, hata kama ni shamba ause akulipe. Lakini raundi hii my friend, afadhali tuchome, watu waogope kidogo, ikuwe mfano.
Daktari, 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 si uninunulie tu hata lunch kwanza nikule, hata sina nguvu, umeona tu hata venye nimesimama.
Tutanunua petroli tutembee nayo.
Hata chai sijakunywa, jana jioni sijakula lunch pia ndio hii, ninunulie lunch kwanza ndio tutafutane na huyu mtu. Daktari,
John atakutafutia lunch.
niko na shida yani, niko na shida,
Daktari nipe uko nayo kwa mfuko.
Atakutafutia kitu akule bwana.
niko na shida, njaa inanimaliza.
Mtafutie kitu, mtafutie kitu. Akunywa hata chai ndio tuendelee na safari. Tunaenda hospitali kwanza tuone ule jamaa, alafu ndio tuelekee mahali pikipiki iko. Kutoka hapa mpaka Busia si mbali.
Niko na kamia tu.
Itanisaidia tu,
Niko tu na kamia.
Mpee kitu, mpee hata kama ni kidogo, akunywe chai kwanza.
itanisaidia. Nimeshukuru, nimeshukuru. Lakini daktari, fanya juu chini nipate.
Kukunywa. Pikipiki inaenda kupatikana, imeshaonekana ime.
Huyo ni mwanamke wangu, hakuna. Huyo ni mwanamke wangu wa pili. Nisema sitaoa mwanamke wa pili, hiyo pikipiki yangu ndio mwanamke, ndio ng'ombe. Ndio ng'ombe ilikuwa inasomesha watoto shuleni.
Kitu ya kwanza usilie. Unajua ukichanganyikiwa ndio watu wanaenda wanapata shida. Unaona ule alikonfusiwa kabisa akakongwa na gari. Ukipoteza kitu, ukishtuka sana hiyo kitu huwezi pata. Hata mimi najua. Huh?
Ukipoteza kitu kuwa na furaha, sema ah, niko na nguvu, hata niko na nguvu ingine ya kutafuta. Unakuwa kwanza na hope na plan B. In case ikosekane utajiua. Kuwa na plan B kwanza ya kujua una survive namna gani. Ni kama sasa watu wenye wanapatanga shida, wanapata bibi ameenda. Unajua unaweza enda tu kwako upate bibi amefunga virago kila kitu ameenda. Unafanya aje? Kuwa na plan B kwanza, sema ah, bibi si kusaliwa na bibi, kwani si niko na nguvu, fanya hivi. Simama hapo nje, pika pinjo mara tatu, ama utapata hata mtu anasema haya, papa nani unaniita? Ujue bado uko na nguvu ya kutafuta. So kuwa na nguvu na ukuwe na plan B.
Sasa umesema mpaka lini? Mpaka lini?
Tunaenda huko. Leo nafanya kazi ya pikipiki peke yake. Sikuna kazi ingine naenda.
Nijaribie.
Ya, tunaenda huko tukimalizana kwanza tupitie hospitali tuone ule kijana.
Nijaribie.
Sawa sawa. Tukue na Hiyo pia ni tunaenda huko.
Itajileta.
Tunaenda Busia.
Nitashukuru.
Sitaki alete.
Nitashukuru bora ipatikane.
Nataka tuende huko tumchomee kwa area yake yenyewe mahali anajulikana. Najua akiuia huku hata hakuna changes.
Jina iharibike.
Jina iharibike, ajulikane, useme mtoto ya fulani.
Ya fulani.
By the way, napendanga sana sana mwizi achomwe kwa area yake. Unaona iba hapo anaenda kuchomewa Busia ama wapi ama haina sense. So tafuta chai ukunywe tuchomoke.
Acha tu nikule ugali ya tati.
Kula kitu yoyote.
Sikukula ugali jana, acha tu niende nikule tu ugali. Ugali tu.
Ungekunywa chai, ugali inaendanga unaanza kulala lala ovyo ovyo.
Ugali. Wewe unajua si ni Waluhya ugali. Ugali tu jana sijakula.
Kula hiyo ugali basi, unaitisha sosa hata kani mbili.
Ugali. Sawa, sawa sawa daktari. Naitisha tatu.
Ukiwa ready unione pale tuondoke.
Sawa daktari.
Asante.
Sawa sawa. Kwa hivyo watu waendelee kusubscribe. Maliza kuwatch na usubscribe. Kawaida yetu kama kawaida. Nawapenda sana. Mambo vipi? Dada ni gani? Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Alafu usisahau kulike na kucomment. Asante.